Andrea Mwagama. Mimi nilikuwa mlimani hapo juu. Sasa wakati gari inashuka nilikuwa naiona kwa sababu nilikuwa pale mlimani kabisa. Kwa hiyo imeshuka imeshuka. Sasa ilivyofika pale ikaongeza spidi. Sasa kwa sababu tulikuwa tuko mlimani tukaona watu tu wanapiga kelele. Jamani tunakufa, jamani tunakufa. Baadaye ikawa imekunja tu kona kwa ghafla tukasikia pe. Na sisi ndo tulikuwa, yani mimi na mwenzangu ndo tulikuwa watu wa kwanza kuja kuona hii ajali. Kwa baada ya kufika hapa basi ndo tukawa tumekuja na watu wengine tumesaidiana. Tumesaidiana basi ndo tukatoa mpaka miili ya marehemu yote ambayo ikawa imeshaondoka imeenda mjini. Ni saa 12 na kama saa 12 dakika 20 au dakika 10. Kwa sababu wakati pale tunaendelea kutoa maiti tulikuwa ni watu wengi, lakini mimi maiti 9 ndo ambazo nilizitoa mimi mwenyewe. Na wengine sasa sijajua kwamba walitoa ngapi, maana tulikuwa hatujaulizana.
Gari ilipofika pale nani penye lami pale, dereva akasimamisha, tukaenda kuchimba dawa. Baada ya hapo akaamsha hilo gari kwa mwendo ambao harafu sana. Alikwenda kuja kuanza mteremko ule, gari kawa na mwendo mkali sana, akaanza kupiga engine stop, engine brake, si stop engine, akapiga mara mbili mara tatu ikakataa. Basi kando hapo ndo mwanzo tumekataka. Kafaru kata kaona ka kwanza, kapili kale kada sana kale ka mwisho kamekunja vibaya mno. Sasa kwa mwendo ule asingeweza kukunja kabisa. Kwa basi pale pale alipokunja vikabidi tumwage sasa. Hapo wengine wakapoteza maisha, wengine tukasalimika, Mungu atusaidia tuko hapa. Yaani nilichoumia sana ni kifua hiki. Jambo tumeumia kwa ndani. Yaani imeshapigwa tayari x-ray sasa na shughuli majibu. Shida yake imeanza kupungua kidogo, nafikiri ni maumivu.
Mimi naitwa Justin Jairo Mlembezi. Pale tulikuwa tumetoka, amesimamisha sehemu tukachimba dawa. Kuchimba dawa akawa anashuka mwendo tu wa kawaida. Sasa kufika mbele tukashangaa gari limechanganya, tukasema labda na control nzuri, anajua barabara hii. Tukashangaa tu gari imepaa gema katufunika. Chanzo cha ajali, dereva naye ni mlevi. Anakunywa pombe, ni mlevi, hatuongei uongo. Kaja bomba likatua, afu mwili huko huko. Au ulikuja unaning'inia hapa sasa wanavyoukata mimi sikujielewa.
Naitwa Dr. Martin Mbwile, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Mbeya. Majira ya saa 1 jana tulipokea majeruhi na miili ya marehemu kutoka maeneo ya Msangamwilu, njia ya kuelekea Chunya, na walipofika tuliwapokea na tukawahudumia majeruhi na miili ya marehemu tuliwapumzisha sehemu ya chumba cha kutunzia maiti. Mpaka sasa hivi majeruhi watatu wameruhusiwa na wengine bado wanaendelea na huduma mbalimbali, na kuna wengine majeruhi wawili walifikishwa kwenye vyumba vya operation jana usiku na wengine wawili wanatolewa huduma siku ya leo wamepelekwa operation. Majeruhi wengine walipewa huduma za dharura na sasa hivi wanaendelea vizuri, wapo wodini.
Labda kuna majeruhi wowote waliopelekwa hospitali nyingine nje ya hapa?
Hapana, majeruhi wote walipofika hapa tulikuwa tuna uwezo wa kuwahudumia. Kuna huduma mbalimbali ambazo zilitolewa za dharura ambazo hazikutuhitaji tuwapeleke sehemu nyingine. Kwa hiyo wote tunao hapa hapa hospitalini.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.